Inaingia uwanjani ni kuhakikisha inapata alama tatu.
Eh.
Sasa kinachokuwa kinabaki ni namna ya kutumia wachezaji ama makosa ya mpinzani aweze kukunufaisha, ndicho ambacho Yanga amenufaika nacho. Kwa hiyo kwa Singida ana wachezaji bora ambao naamini wakiwa kwenye ubora wake hata Yanga anaweza akapoteza mbele ya Singida. Ana wachezaji ambao sio tu anaweza akashindana na Yanga, lakini tumeona wamekuwa wakitoka hata ya Singida na kuja kwenye hivi vilabu vikubwa. Tumeona kina Duke Abuya, kina Mohamed Damaro na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, muhimu ni kujua namna gani ambavyo wanaweza wakawa wanabadilika kulingana na mazingira. Wamecheza na Yanga leo wamepoteza, namna ambavyo wanaweza akakubali yale makosa ama madhaifu ambayo wameonyesha kwenye mchezo wa leo na wakabadilika kuelekea kwenye mchezo unaofuata ni jambo muhimu.
Katika michezo hiyo ambayo iliyobakia kwa hivi sasa katika timu zote, unamuona bingwa mtetezi akiendelea kutetea ubingwa wake?
Ya, ana nafasi lakini itabidi achague mawili. Kwenye haya mawili inabidi achague moja, yaani inabidi achague moja kwenye haya mawili, waidha akatolewe na Azam FC asimfate kule mnyama, ama amfate mnyama alafu huku apoteze. Kwa namna ambavyo ligi inaenda, simuoni kama Simba atarudi patupu msimu huu. Kwa namna ambavyo ligi inaenda, performance bora ya Steve Barker na wachezaji wake, sioni kama msimu unaweza ukaisha Simba akiwa hana taji katika haya mawili ambayo amesalia. Kwa hiyo kama anahitaji Yanga kuwa bingwa, lazima achague. Kama ameshakiri kupitia msemaji wake kwamba msimu huu Simba imeimarika, basi lazima akubali kwamba ushindani wa Simba hautakuwa ni wa bure, watahitaji kupata matokeo. Na ratiba ya Yanga ni ngumu sana. Baada ya hapa atacheza na Namungo, after Namungo dhidi ya Mashujaa, and then ataenda Arusha. Baada ya hapo atakutana na Azam, akirudi tena Dar es Salaam atakutana na Azam kwenye ligi kuu. Kwa hiyo sioni kama Yanga anaweza akashinda mechi zote mbili mbele ya Ibenge. Sioni, simuoni Molini na kikosi chake akishinda mechi zote mbili mbele ya Azam FC.
Umuoni?
Simuoni, sioni leo likitokea.
Unamuona Young Africans akienda kuangusha alama?
Yes, namuona kwenye mechi kati ya hizo kuna moja atadondosha alama.
Kuna moja
Hata itabidi achague sasa, kama ambavyo nimekuambia, itabidi achague moja kati ya hayo, aidha aende CRDB, fainali ya CRDB, ama abaki ligi kuu. Kwa pressure ambayo anapewa na Simba kwa hivi sasa, hata yeye mwenyewe anahisi kabisa kabisa asilimia za mimi kutoa ubingwa ni tofauti na msimu uliopita. Yeah.
Ligi imekuwa na ushindani kweli kweli.
Yeah, na hii ni kutokana na wachezaji ambao wameletwa Simba. Najua hivi sasa ni ngumu sana kumsikia Mangungu akilaumiwa. Ni ngumu sana kusikia Matola sijui atuachie timu yetu. Usikii ni kwa nini? Kwa sababu wanachokipata Simba walikuwa wamekimisi kwa muda mrefu. Wanapata kile wanachokihitaji kwa 100%. Kwa hiyo lazima hata matarajio yanakuwa ni makubwa kwa Simba.
Shukrani sana.
Asante.
It was a difficult game. Singida is a very good team. That we had to put in an effort. The guys put in a great shift, both halves. And the most important thing for us today was to come in and take the 3 points. And I want to thank the players for their effort. I want to thank the fans for coming out, giving us their energy, and helping the guys over the line. And we'll need them again on Monday against Namungo.
Was it easy to beat Singida?
No, it was not easy. Singida is a very good team, and we had to be well organized. We had to make sure that every phase of the game, we were there 100%. And I think we did a very, very good game defensively in terms of the chances that we allowed for them. They're a very good team going forward. So defensively, we had a solid game. First half, I thought we could have been a little bit more composed, especially in the final third. But alhamdulillah, all in all, these kind of games, when you play every 2-3 days, there's not much time between the games for the players to recover 100%. So you can expect that the intensity it's not going to be there 100%. So all in all, I'm very pleased with their effort. And now it's Kesho. We have two, Kesho and Kesho Kutwa, to prepare the game for Namungo, and that's what we're going to start focusing on now.
Due to what you said, how hard to maintain being the top of the league?
Oh, It's not easy, to be honest with you, but if there's any group of players, a group of guys who can manage that situation, we have them here in our locker room.
The schedule and others.
We have fantastic players, very professional. They know what it takes to win the league. Obviously, having done it 4 times, they know what these games in this moment of the season and in this kind of congested schedule means. So they're always prepared to give 100%. And like you saw today, even if they're not 100% there, some guys today played with knocks, not being 100% fit, but they went out and they gave 100% effort. So I want to say thank you to them, and we continue.
Due to what you said about the group of players, tell us about the situation of Bakari Mwamnyeto. Is he ready to be back again?
Yeah, Bakari came back today, got some minutes. Listen, Bakari is our captain, our leader. He leads by example every training session, every game. And he's one of the most important players in the team, and we need him available. And he's got some minutes today, and now he's available, so all is good. Thank you.
Thank you very much. Mlichokisaka mmekikosa.
Ya tu kweli mechi imekwisha na tumepoteza mechi kwenye timu ngumu. Mechi ilikuwa ngumu kama ulivyoiona na kama tulivyozungumza mara ya kwanza. Unapoenda kucheza na timu kama Yanga na ukafanya makosa makubwa kama yale, automatically lazima watakuhukumu. Kwa hiyo kama technical tunaichukua kama changamoto, tunarudi kwenye kiwanja cha mazoezi tukifanyie kazi. Wachezaji siku zote wanapambana, wanashinda tukiwa pamoja. Kwa hiyo hata leo amepoteza, hatuwezi kumlaumu mchezaji mmoja mmoja, ni jukumu ambalo tunalipokea kama technical. Kwa hiyo acha turudi nyumbani Singida, tuna mechi inayokuja ya ligi dhidi ya wenzetu wa Mbeya City, tena kutengeneza kila kitu mazoezini, na mwisho wa siku tutatoka tukiwa imara, tunainua vichwa juu, tunapandisha soksi juu, tukipigania tufikie malengo ya klabu ambayo tumekabidhiwa.
Kwenye mchezo umefanya mabadiliko ya goalkeeper, yalikuwa ya lazima, kuna maumivu ama sababu zipi ambazo zilipelekea kumbadilisha Metacha?
Ya, ni moja kati ya mabadiliko ya kawaida unapoona kuna kosa ambalo mchezaji linafanyika na ukaona kabisa hii kocha ni very minor, kwa hiyo unaona kuna tunaifanyia kazi. Ukiangalia golikipa wetu ameweza kupanga ukuta na ni basic, ni makosa madogo sana ambayo unapanga ukuta afu unakaa sehemu ambayo umeweka ukuta unafungwa kwenye ile eneo dogo kwenye post angle. Kwa hiyo tuliona ni kosa ambayo amelifanya kubwa la kutuhukumu mapema, lakini yote kwa yote hatuwezi kumlaumu. Ni mmoja kati ya magolikipa wetu wazuri, wamefanya kazi kubwa mpaka hapa klabu ilipofikia. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu, hatuwezi kufanya nini, kumtoa imekuwa ni kama wake up call kwake kwamba kumkumbusha kwamba tunapokuwa kwenye hizi kazi, kwa kwenye ile eneo inahitaji kuwa na heshima na kuwa na ile concentration iwepo kila wakati, kujikumbusha ili asijirudie. Kwa hiyo kwetu tumepoteza, lakini hatuwezi kumlaumu mchezaji mmoja mmoja, tunajilaumu wote kama technical, sisi ndio tumepanga line up, ndio tumeweka adaki. Kwa hiyo tunapokea yote.
Mwalimu, hii ni mechi ya pili kwa msimu huu ya ligi mnapoteza mbele ya Young Africans. Pengine ni dhahiri kwamba mnakutana na Young Africans iliyoimarika zaidi yenu.
Ya, ukiangalia Yanga alivyokuja tulikuwa najua na tumefanya homework kubwa kwa wanavyocheza, walikuja kuweka nguvu kubwa sana kwenye eneo la kiungo na tukawaambia hata wachezaji kwamba once anapokuja Mudathiri, Duke Abuya na hata anapoongezeka Max Nzengeli pale chini inakuwa wanakuwa na kazi ngumu kwenda kuitoa timu kuipeleka juu. Kwa hiyo lazima na sisi tuongeze namba pale chini tuweze kuondoka nao, lakini wametulazimisha kututoa kwenye shape yetu ya uchezaji, tukalazimika kuingia kwenye jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo ikatulazimu sisi kufanya makosa makubwa ambayo yametuadhibu. Kwa hiyo niwapongeze, wamefanya kazi nzuri, moja kati ya timu ambayo ina wachezaji wazuri wanaojua kujitoa kupigania nembo ya klabu yao. Kwa hiyo tumejifunza na sisi kuona kabisa kwamba hata wachezaji moja moja kwamba nini tunatakiwa tukifanye next time ili tuhakikishe kwamba na sisi tunafunga one day. Yes, heshima itarudi tu.
Nafasi ya nne naizungumziaje? Nagombewa pale na TRA pamoja na JKT Tanzania.
Ya nafasi ya nne, so far tupo nafasi ya nne. Hata leo msimamo ukitoka midai tuko nafasi ya nne. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni kushikilia nafasi hiyo. Kama nilivyozungumza kwenye press jana kwamba hatuangalii aliyoko nyuma anafanya nini, tuna focus na mechi zetu. Tumepoteza mechi leo, tunaenda kufungua ukurasa wa mechi nyingine kesho. Tunaondoka hapa kurudi Singida, tunaenda kufanya recovery tarehe 26 tunarudi kiwanjani. Na imani yangu kwangu ni kwamba wachezaji wameona na wameona nini wamejikwaa, kwa sababu target hiyo ya kukaa kwenye top 4 sio yangu mimi kama kocha peke yangu, ni na wao pia wanadaiwa end of the day hiyo target. Kwa hiyo lazima wote tukaweke nguvu, tukajitume na tuhakikishe kwamba imani kwa management, imani kwa mashabiki wetu inarudi na kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi. Asante sana.
Pamoja sana.